Kwa hiyo ni kipindi gani sasa ulijiunga kwenye rasmi kwenye haya makundi ya uigizaji na mpaka ukaweza kuigiza na hizo sini kadhaa ukaweza kuziigiza na zikatoka?
Ilikuwa 2008.
Okay.
2008 ndo niliingia sasa rasmi.
Mm.
Kundi langu la kwanza lilikuwa Masai Entertainment Buguruni.
Ndio. Mm.
Ndo nilienda pale, kuna mtu tu alinipeleka akaniambia, wewe unapenda sana sanaa na kuona unago kaa peke yako tu, kuna vitu vitu na kuona uko navyo, twende nikupeleke kwenye kundi.
Mm. Eh, vina hang vya sanaa. Mm.
Alo, nilifurahi, nilimuona kama mzazi wangu wa pili. Kweli kunipeleka kwa yule mama anaitwa Masai, alichezaga kwenye jumba la sanaa, jumba la dhahabu.
Jumba la dhahabu. Mm.
Yes.
Mm.
Nashukuru Mungu alinipokea.
Ndio.
Kulikuwa na kiingilio. Yule mtu alionipeleka pale akanilipia fomu, nikaanza mazoezi.
Mm.
Sasa tukajikuta tupo wadada watatu tunachuana.
Mm.
Yule mama akashangaa sema, kwani wewe ushawahi kufanya sanaa? Nikamwambia mimi sijawahi kufanya sanaa ila napenda sana. Kwa kila ninachokifanya nakimaanisha.
Mm. Perfect.
Naam.
Mm.
Sasa tukawa tunachuana watu watatu, tukipewa simu, unapiga simu unasema sikubali huyu anipite.
Ndio.
Ukipewa simu ya kulia ni unalia unalia kweli kweli.
Mhm. Mm.
Kama ni simu sijui ya nini. Kweli yule mama akatuchaguaga, kuna kazi moja tukaenda kufanya huko porini huko, kazi ya maporini maporini huko.
Mm.
Lakini kwa bahati mbaya kazi ile haikuisha.
Ndio.
Sijui hata viliingia vitu gani, anajua yeye mwenyewe na uongozi wake na maugomvi ugomvi alikuwa anatokea kwenye makundi kama hivyo yani.
Eh.
Yani makundi, tatizo kubwa la kwenye makundi ugomvi.
Mm. Si watu wanakuwa wengi wanatoka kwenye sehemu tofauti tofauti.
Yani ni ugomvi.
Mm. Kwa hiko kipindi ningetamani kujua hapo sasa, kwa hiko kipindi ulipokuwa kwenye hiko kikundi, walikuwa wanakulipa pesa au ulikuwa ukienda tu wewe lengo lako ni kutimiza ndoto ambazo unazo?
Sijawahi kulipwa pesa. Sijawahi kulipwa pesa. Mimi ndio nilikuwa najigharamikia nauli ya kutoka Mbezi hapo Tankibovu mpaka Buguruni, ya kwenda na kurudi.
Mm. Ndio. Mhm.
Kama nahitaji ninywe maji, basi mimi nijue kwamba natakiwa nibebe akiba yangu mfukoni kwa ajili ya kunywa maji.
Mm. Maji na kula.
Na
Hatari. Baada ya hapo ukajiunga na kikundi kingine.
nikatoka hapo baada ya ile kundi kufa, nikaenda kwenye kundi jingine lilikuwa pale Ubungo.
Mm.
Namshukuru Mungu nilifika pale nikachaguliwa kama kiongozi.
Aha.
Nikawa kama katibu.
Mm.
Kweli tukafanya mazoezi, tukapanga tena kwenda kufanya kazi, tukakutana na baba mmoja hivi alikuwa na production yake, akasema nataka tufanye kazi, nimewapenda.
Mm. Mm. Mhm.
Mimi na vifaa vyangu lakini sijawahi kufanya kazi.
Ndio.
Tufanye kazi. Basi kweli tukaingia kambini, tukafanya kazi moja hivi inaitwa Chakanunda na nyingine Geto Haramu.
Mm.
Tuliumia sana humo. Kwa sababu zilikuwa ni kazi za kibabe, kazi za mapolini, unaruka unaruka kweli.
Ndio. Kutafuta uhalisia.
Naam, unapita chaka chaka kweli. Anakuambia director anakuambia hapa hakuna mambo ya kuedit.
Mm.
Pita kwenye maji, maji unayapita yako kiunoni. Unapita kweli kwenye maji.
Ndio.
Lakini na yenyewe ndio hivyo. Tuliendaga kumalizia Morogoro huko Mikumi.
Eh.
Nakumbuka tuliendaga sehemu moja hivi tulipanda milima huko, mvua ilinyesha siku hiyo. Kameramani, director wakadumbukia kwenye mto.
Jesus.
Kwa ile kamera, vifaa vyote vilivyokuwa vimebebwa vikaharibika.
Haribika. Kwa hiyo movie haikutoka.
Movie ikawa haikutoka tena.
Changamoto.
Hii ni changamoto kubwa sana.
Hapo na wewe ndio ulikuwa kiongozi.
Naam.
Sasa huyu wa pili alianza kuwalipa au tu kuwapatia ile bado?
Hakuna kulipwa.
Pesa pesa ya sanaa hasa ulipata lini?
Pesa ya sanaa fursa nini nimeipata tofauti na uigizaji. Kwa mara ya kwanza nashika pesa ya sanaa, lakini huyo mtu aliniona kwenye uigizaji.
Mm. Okay.
Yes, wakati Zuchu anatoka anaenda kushuti video yake yani Samehe.
Mm. Mm.
Pale ndo nimekula pesa.
Okay. Ukiwa kama Video vixen ukiwa kama nani?
Ehe, kwa sababu Si kuna ile nyimbo yake Nisamee ilikuwa imebeba watu wengi sana, kama vile wapo kanisani, kuna ndoa inafungishwa pale.
Mm. Mm. Mm.
Sasa na sisi tulikuwepo kama watu ambao tulikuwepo pale kanisani. Ile wananicheka wajinga. Sasa mimi nilicheka pasipo kujua kwamba kameramani ataniona.
Mm.
Ataona kwamba hiyo ananicheka wajinga, huyu mbona akacheka vizuri.
Eh.
Kwa hiyo akanizoom.
Eh.
Kwa pale kila mtu akiona, hey, Nyota tumekuona kwenye Nisamee Nisamee.
Ndio.
Nikaona oh, nashukuru Mungu pale nilikula pesa. Kutoka hapo nikala pesa tena kwenye nyimbo ya Mbosso.
Mm. Ndio.
Nyimbo yake ya Tamba.
Mhm.
Ehe, ile ilikuwa imechukua na yenyewe watu wengi wameka mduara wanacheza.
Mm.
Kwa hiyo na mimi nilikuwepo mule, nikaonekana watu, hey, jamani Nyota, Nyota, Nyota hivyo.
Mm. Mm.
Kwa sababu hata hizi kazi zangu nilizocheza zinazorushwa mimi sikula hela. Ila wapo walikuwa hata mkataba hakuna.
Hata mkataba hamkuwa nao. Oh, hiyo ni changamoto kwa vikundi tena hasa hivyo vya chini.
Sana.
Kwa hiyo wanawaweka watu mna shoot tena mnakuwa kwenye mazingira hatarishi alafu pesa haipo.
Hakuna.
Sasa wewe binafsi kwenye swala la afya yako, unajua kabisa nipo kwenye tasnia unakuta ndo hivyo bado tunajitafuta. Hawa maproducer na hawa waandaaji hawatoi ile fungu. Wewe unakuwa umejiwekaje ili kuweza sasa kuendelea? Maana afya ni mtaji. Sasa hivi hapa ukiwa unaumwa mambo hayaendi.
Kweli kabisa.
Mhm. Umejiwekaje kutokana na hilo?
Unajua sanaa ni kitu ambacho of course kinakuja kama ndoto. Unaweza ukafanya alafu hata usitegemee utatoka lini, lakini ikatokea tu siku moja pap,
Mhm. Mm.
pata shavu moja tu la maana basi.
Ndio.
Kwa hiyo unapokuwa unafanya sanaa lazima uwe na kitu kingine ambacho utakuwa unakifanya tofauti na sanaa cha kukuingizia pesa.
Ili kukuletea pesa.